Kinachofanya wengi wapoteze consistency, wasiwe wana mwendelezo wa mazoezi ni kutokuwa na ratiba. Hili swala linawaangusha wengi sana. Mtu anadhani tu kufanya mazoezi ni motivation. No. Kufanya mazoezi unahitaji ni consistency, nidhamu. Kivipi moja wapo utagundua kama una nidhamu? Itabidi uwe na ratiba yako ya siku. Yaani kama usiku unaandika nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Au asubuhi unaamka mapema unaandika kesho nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Una finish one task after the other. Sawa? Same same to gym. Lazima uwe na ratiba yako. Kama hauna trainer, kama una gym ambayo haina program, basi lazima una ratiba yako. Unajua kesho nitafika, nitafanya zoezi fulani, nitafanya zoezi fulani, nitafanya zoezi fulani. Kesho kutwa nitafanya hichi, nitafanya hichi, nitafanya hichi. Kama unafanya mazoezi yako nyumbani, unajua kesho nitapiga push up ngapi, nitafanya katatumbo ngapi, nitafanya squat ngapi. Lazima uwe hivyo. Sawa, ukienda kwa mood, ukifanya kwa mood itakuwa haina drive ya kufanya uende gym ukafanya mazoezi. Namba moja. Hii swali nimeliona leo hapa wakati nawafundisha wanafunzi wangu. Sasa hawa ndo familia iliyosafiri na chakula kutoka Tanzania kwenda nacho nje. Diet is complete, yani wamezingatia diet. Unasema unafanya diet wewe, hutaki kuondoka na chakula kutoka Buza kwenda nacho Mnazi Mmoja. So hao wamesafiri na diet yao kwanza namba moja, afu namba mbili wanazingatia ratiba. Sawa. Kwa mfano mama anamaliza magoti, lakini tunatafuta mazoezi ambayo lazima akamilishe kufanya mazoezi ya miguu ya lower body, lakini tuangalie hali yake ya magoti pia. So wakati tunafanya sisi mazoezi, nyuma akatokea mtu ujamaa sijui wa wapi, kaanza pale, hajafanya warm up, yani alivyoingia tu hajafanya, kaenda kwenye lat pull down. Sawa, kafika cable, kafika kaenda kufanya shoulder. Mpaka nikauliza, huyo mtu alikuwepo hapa before, mimi sijamuona? Anasema no, ndo amefika sasa hivi. Nikasema this is the reason. Ukimuuliza mtu unafanya mazoezi, ah, mimi nafanya mazoezi sana, lakini matokeo siyaoni. No, huwezi kuona matokeo kama hauna ratiba. Lazima ujue misuli yako unaitrain vipi, unaitrain mara ngapi kwa wiki, na unatakiwa utrain vipi, ufanye mazoezi gani. Same same, unatakiwa uweze kupumzika kwa muda gani. Unatakiwa uache recovery na ikue kwa muda upi. Sawa, hautaki kwenda tu gym unafanya tu mazoezi kwa sababu ya hype and stuff and stuff. Nimeona leo hapa anahama tu mashine moja kwenda mashine nyingine, mashine, na kuna dada fulani nao pia walikuwepo pale nyuma, wakaanza pale wakapanda na treadmill. Fanya treadmill pale kama dakika 15 hivi. Baada hapo wamekuja kwetu kuiga mazoezi yetu. Kuna wamechukua dumbbell, wameweka hapa dumbbell na goblet squat down down. No, lazima una ratiba, usifanye kwa mood. Ukifanya kwa mood utaishia kufanya mazoezi mepesi, utaacha, utaskip vitu kama leg, utaskip vitu kama labda mgongo, utaishia tu kufanya mikono, chest, kwa wanawake matako, kwa wanaume wanataka kutafuta abs. Lakini malengo yako utajikuta ufikishi. Utasema mimi nafanya mazoezi sana kwa miaka mingi sipate matokeo. No. So upate matokeo, hauna ratiba kamili ya mazoezi yako. So take care of yourself. Zingatia diet yako na zingatia mazoezi yako, ratiba ya mazoezi. Hauhitaji variety of food kupungua.